Habari yako mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza bwana kuposti hapa video ya Tahiya na Diamond Platnumz, ambako Diamond Platnumz bwana alikuwa akimwaga Tahiya. Tahiya bwana anaenda kuanza form 5 na Diamond Platnumz akawa anamwambia kwamba akasome familia ije iwe ya watu wasomi na sio mambo ya muziki, kwa sababu Diamond anasema ameshachoka matusi ya muziki kwenye Tahiya akisoma maybe akaja kuwa hata daktari, watu hawawezi wakamtusi daktari kwa sababu wakimtusi tu Tahiya anamtolea figo yule aliyemtusi. Kwa hivyo viherehere vinakuwa vinaisha. Kwa hivyo akamwambia akasome vizuri, na shule ambayo dogo anaenda kusoma ada yake ni milioni 53 kwa mwaka. Milioni 53 kwa mwaka. Kwa hivyo unaweza ukaimagine kwamba manake kwa miaka miwili form 5 na form 6 milioni 106. Jumuisha mapigo pigo mengine hayo manini na manini manini, milioni 110 ziko pale. Jamaa bwana ametupa kwa anko wake akapige shule. Kwa hivyo Tahiya akaambiwa unampromise nini mjomba wako? Akasema nitakufanya ujivunie kunisomesha mimi. So Tahiya bwana kwa akaondoka pale. Nadhani tuangalie hiyo video ambayo Mama Dangote kaweza kuiposti.
Utamisi. Utamisi.
Kwenda tena shule. Mnakwenda misi.
I'm coming back on Friday, sasa.
No, go away.
I'm coming back on Friday.
Anaenda kuanza form 5, form 6. Kwenda tukibaki nyumbani, kasome.
I'm coming back on Friday, sasa.
Na kupeleka jezi.
Akuletee na shemeji.
Ah, we.
Eh.
Walipa hela zote za shule kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo.
Kupeleka jezi tupu.
Eh.
Nataka ukabaki jezi.
It's not.
Kasome. Uje hapa ukomboe familia. Tushachoka na mitusi ya muziki. Tunataka sasa tubaki kama tunataka vijana ambao madaktari manake. Okay. Mtu akikusema vibaya kwa daktari toa figo.
Bye.
Madaktari hiyo kwa chamba ovyo. Kwa chama toa figo nini hiyo?
Hata mtu atakuja kwako kama anakusema.
I don't think this is what I'm saying. Like now I'm talking English, like you know, because I can't talk. No, I tell you.
Please.
Tesla kwa inchi.
Oh. Inshallah.
Shingapi chuo?
Asa chuo shule. Ah, milioni 50 na kitu kwa milioni 50 ngapi?
Shule shingapi?
53.
53 kwa mwaka. Ndio ada. Aki 53 ungeniambia kama 53 hata kwa pato yatima muda huu.
So what do you say, Tahiya?
Kwenda STI.
Tahiya, what are you promising him?
Yes.
Inalipa shilingi au?
What are you promising him?
I will make
Inalipa shilingi au inalipa dola?
Listen to your promise.
him proud.
She's promised you. What do you promise him?
I will make him proud.
Ongea kwa sauti dada. Hiyo 53 toa sauti kaka.
I will make you proud.
Hiyo 53 kaka toa sauti eh.
I will make you proud. Inshallah.
Mashallah.
Eh bana, kwa heri bana.
Bye.
Utamisi.
All the best.
Bye.
Tahiya, utamisi.
Sasa anakuja.
Sawa.
Utamisi.
Uja.
Kama mtoto tumetoka kuangalia, Mama Dangote akaja akasema sio anko tu, zaidi ya rafiki yake kipenzi. Jana kaenda shule, jana kaenda zake shule. Sasa huruma namuonea mimi Nasibu, sijui akirudi usiku anamuita nani? Teitei ili aje ampe chakula na kumpasia kanzu zake. Yaani Tomkaka yupo kwenye majonzi makubwa maskini. Mtoto wake wa kwanza kaenda zake kusoma, mazoea yana tabu sana. Akaweka emoji ya Simba, akamtagi Diamond, akamtagi Tahiya. So ndo hivyo. Anasema kwamba anamuonea huruma Diamond Platnumz kwamba atakapokuwa anarudi usiku na kuita atamuita nani Teitei, amuitagi Tahiya, anamuita Teitei. Atamuita nani Teitei? Nani ataamka kumpa chakula? Nani ataamka kumpasia kanzu zake usiku? Tomkaka yupo kwenye majonzi makubwa. Maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema, akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema, kwani si Zuhura yupo? Anasema kwamba kwani Zuhura si yupo? Ilijuta kwamba alijitapa kuwa analala naye na kuamka naye, ila maisha ya Instagram bwana.
Huyu akaja akasema kwamba walikuwa wanamzoom tu. Huyu akaja akasema kwamba nami nimeshangaa, kwani Zuchu si mkewe, analala wapi? Au kila mtu kwake? Ndoa ni mwendo kasi, ndoa ya mwendo kasi hii. Huyu akaja akasema hata mimi imenishangaza sana. Kwa sababu kwamba si ameshaoa jamani, kwani Zuchu hawezi kumpa chakula mumewe na kumpasia kanzu? Huyu akaja akasema nilitafuta sana hii comment, umeniwahi. Huyu akaja akasema kwamba anatulazimisha tuamini Zuchu kazi yake ni moja tu. Huyu akaja akasema ndo comment niliyokuwa naitafuta pia. Huyu akaja akasema Zuchu wangu maskini, kwa sababu kwamba swali zuri sana, kwa sababu kwamba ana kanzu kumpasia jamani. Huyu akaja akasema Taia ndio anaambiwa kwamba Taia ndo anaambiwa sikiliza vizuri. Kwa sababu kwamba nilitafuta sana hii comment. Maana yake hapo ndio wenye akili wajue. Kweli nimeamini usemi ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Huyu akaja akasema darasani ulikuwa unakaa benchi eh? Huyu akaja akasema kwamba kumpasia kanzu si ana mke alidai vipi tena? Huyu akaja akasema kwamba na amesema pia huwa anampa na chakula, anasema na kumpasia kanzu. Sasa sijui Zuchu anafanya kazi gani. Huyu akaja akasema pia kwamba yani caption yake itafanya Maimartha aite interview. So huyu hapa anasema caption ya Mama Dangote itafanya Maimartha aite interview aje aelezee nini kinaendelea kwenye familia. Huyu akaja akasema sio, anasemaje huyo? Anasema comment niliyokuwa naitafuta ndo hii. Huyu akaja akasema kwamba ana drama sana huyu. Aliyekataa kuzeeka kwa roho mbaya. So huyo anamwambia Mama Dangote. Kwa sababu kwamba kuna ujumbe unafikishwa kwa mtu hapa kuwa mke sio kazi rahisi. Huyu akaja akasema umbea umekuzidi hadi unachapia. Huyu akasema pia kwamba wonders never cease in this world. Anasema na huyu aliyesema she is kwamba na huyo aliyesema she is promise you. Huyu akaja akasema pia kwamba si ana mke huyu jamani, vipi tena? Kwa sababu kwamba mke mchezo yule mke wa Instagram. Yakaja akasema kwamba mke witch, yale alikuwa maigizo tu. Huyu akaja akasema mtaniua humu jamani. Yakasema pia kwamba kwani lazima mke afanye kila kitu? Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka jamani. Kwa sababu kwamba acha kupotosha dia. Mke asimpe mumewe chakula usiku. Mke mume arudi akamuite mjomba wake, wewe umelala. Anasema au hujui maana ya mke mai wangu. Akaja akasema pia kwamba wamesema mke wake ni wa Insta, nimelia sana isee. Akasema kwamba kama chakula hafanyi anafanya nini sasa? Huyu akaja akasema yani sijapenda jamani, nimelia sana. Aunty Ezekiel akaja akasema na wanapendanaga mno hadi raha. Huyu akaja akasema hatari. Huyu akasema pia kwamba hicho unachokifikiria Diamond Platnumz hawezi kufanya hivyo. Huyu akaja akasema Mama Dangote, sometimes think before you write something. You know very well Diamond Platnumz amemuoa Zuchu na watu wataanza kumzodoa Zuchu. Nashangaa Diamond Platnumz kwa nini anaruhusu mke wake atumike vibaya hivi mpaka kwa mzazi wake. Seriously kabisa, anasema wewe na familia yako lakini hamrespect. Kwamba wewe na familia yako lakini hauna respect ya African in-laws. Huyu akaja akasema we koma. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba leo nimeamini Chibu hajaoa wala hana mahusiano na Zuchu aisee.